Mtoto anapozaliwa anaanza kusikia kwanza kabla ya kuona, mpaka baada ya siku 7 ndo anaanza kuona. Na ukitaka kuthibitisha hilo, siku ya kwanza kazaliwa, chukua kibati, piga kelele katika sikio lake, anastuka mtoto. Lakini pitisha mkono katika macho yake, haoni. Kwa hiyo ikiwa neno la kwanza aliyosikia sio kipinda nkoye, ni neno la la ilaha illa Allah, uwezekano mkubwa kuwa mwema utakuwa ni mkubwa sana. Akasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, alkalima allati hiya awwalu ma yudkhalu biha fi lislam, la ilaha illa Allah ndio neno ambalo ufunguzi wa kuingia katika Uislamu. Liyakuna dhalika katalqini inda dukhulihi ila dunya, anapewa ishara, anapewa tangazo, anapewa pongezi kwa neno hilo siku yake ya kwanza kabisa anapoingia katika ulimwengu mzito wa kidunia. Kama vile kama yulqa nafsu lkalimati inda khurujihi minha, kama tulivyofundishwa siku anapoondoka duniani kuelekea akhira, tumtamshe tena neno hilo katika sakarati lmauti. Kwa hiyo anaingia kwa la ilaha illa Allah na anatoka kwa la ilaha illa Allah. Baada ya kufanya hilo basi usikimbilie kutafuta jina, ingawa wanawachuoni wanasema haina ubaya, lakini si sunna ya Mtume. Jina kama unalo lihifadhi kichwani, iko siku unatakiwa umpe. Siku ya ngapi? Kabla sasa ya hiyo siku ile ile, istihbabu tahnikihi indama yulad, chukua kipande cha tende imuunye katika mdomo wako na kuilainisha kipande kidogo, na umpachike katika mdomo wake kwa huku juu. Nini hikma ya kumfanyia hivyo? Ni hadithi ile inayokuja katika Sahihaini Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari anasema, ulida li ghulamun faataitu bihi an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fahannakahu bitamratin wa da'a lahu bilbarakati wa sammahu Ibrahima. Mwanangu alipozaliwa siku ya kwanza nimpeleka kwa Mtume mzima mzima akamwombea dua. Akachukua tende Mtume akamung'unya kwa mate yake na akampachika juu. Kisha akamwombea baraka nyingi kabisa na akasema mwite Ibrahim. Nini hikma yake? Baadhi ya wanawachuoni wakaijitahidi wakasema hikma yake asipate tabu katika kupokea chuchu la mama yake. Kwa sababu siku zote unaponyonya, hata wewe unapomung'unya pipi, angalia sehemu hizi za juu, ukimung'unya sana pipi panatokea kama vidonda vidonda, kwa sababu huko ndiko anakamatia vizuri na kunyonya riziki yake aliyojaliwa na Allah. Sasa Mtume hikma yake ilikuwa analainisha ile sehemu asipate tabu kupata chakula chake. Ndivyo wanasema baadhi ya wanawachuoni. Baada ya hapo sasa subiria siku ya 7 ifike. Ikifika siku ya 7 umfanyie aqiqa. Fama hiya alaqiqatu lughatan wa istilaha. Naamini wako baadhi yetu hatufahamu maana ya aqiqa. Aqiqa maana yake nini kilugha na kisheria? Alaqiqatu lughatan alqat'u. Aqiqa kilugha ni kukata. Umekata waya hii maana yake aqiqa umefanya, umekata. Ama kisheria dhabhu shati anil mauludi yawma as-sabi'i min wiladatihi. Kisheria ni kukata shingo ya mbuzi katika kumchinja siku ya 7 tokea azaliwe mtoto wako. Hii ndiyo hakika, na hii imethibiti kwa Mtume kutokana na hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud na Wanasai. Hadithi ameisahihisha Bukhari wa zama hizi Al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 4541. Mtume anasema kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Kila mtoto atakuwa mwenye kudai hakika yake siku ya mwisho ikiwa hakufanyiwa. Kisha Mtume akasema achinjiwe mbuzi siku yake ya 7, anyolewe nywele zake na apewe jina. Ndugu Waislamu, hili sasa tunataka tuliweke wazi kiasi fulani. Akiwa wa kiume mbuzi wanakuwa wawili, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Akiwa wa kike anakuwa mbuzi mmoja. Siku ya 7 Hupendeza ukafanya hivyo. Kama utaamua kupika chakula ukawaita wenye kustahiki, wa ma'al asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, nyama hizo za mbuzi za mahizi hawapewi wenye kustahiki, wanapewa wale wale walioshiba kula nyama ya mbuzi. Au ukataka kugawa, kote haya yote yanafaa. Imekuja athari ya Aisha alipoulizwa kama mtu amekosa uwezo baada ya siku 7 afanye nini? Akasema hakika ina hatua tatu: sab'atu ayamin, siku ya 7, au 14, au siku ya 14, au 21, au siku ya 21. Lakini usiwe na wasiwasi, Uislamu ni dini iliyokuwa nyepesi kabisa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kama uwezo huna, unakuja kupata uwezo baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, utakapofanikisha tu jambo la kwanza liwe hilo. Na napenda kutoa lawama kwa baadhi ya Waislamu kupitia katika mimbari hii tukufu. Baadhi yetu tunamiliki kusema kweli 50,000 au 60 kwa ajili ya mbuzi, lakini mtu yuko tayari kuchangia masala ya misiba, eti anasafirisha maiti kutoka mkoani kupeleka katika mkoa mwingine, jambo ambalo sharia ya Mtume Muhammad imekataza. Pesa ya kuchangia kumpeleka maiti mkoani kuzikwa kinyume na dini anayo. Pesa ya chicken party sijui inaitwaje, maana mimi sielewi hizo habari, anazo. Pesa ya harusi anazo. Akitaka kununua jinsi 40,000 design ya Beckham anayo, buti ya 25,000 anayo. Kwenye hakika anakuambia sijajaliwa. Ma alhikmatu fil aqiqa? Uislam kila kitu una hikma. Nini hikma ya hakika? Tazama uzito wa jambo hili, maana hata baadhi yetu inafika hatua hakika anafanyiwa mtoto baada ya kufa, jambo ambalo ni uzushi uliokuwa wazi kabisa katika Uislamu. Hikma ziko nyingi, nilizopenda kuwaletea ni tatu. Kwanza kabisa, qurbanun yutaqarrabu minha almauludu ila Allah. Unapochinja, na kuchinja ni ibada, unapomwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah, maana yake hikma yake unajikaribisha kwa Allah katika kumtukuza na kumshukuru kwa kukupa kwako mtoto. Ama la pili, fidyatun yufda biha almauludu min almasaibi walafat, ni kinga kwa mtoto wako, ni fidia kwa mtoto wako kutokana na misiba, misukosuko mbalimbali, maafa mbalimbali, mabalaa mbalimbali, mtoto wako yasimkute katika ulimwengu huu. Hakika ile inakuwa ni kinga kwake. Ama ya tatu, fakakun lirehani lmauludi fi shafaati liwalidaihi. Hii inakuhusu wewe pia, unapata wewe ruhusa, chansi maalum siku ya Kiyama, mtoto yule kukuombea, kukutetea, kukufanyia shafaa ya kukuokoa na adhabu ya Mungu siku ya mwisho. Uislamu umeweka wazi, ukifiwa na mtoto akiwa mchanga, elewa ya kwamba kwako wewe ni faida kubwa siku ya mwisho. Watoto watamuuliza Allah, mzazi wangu yuko wapi siku ambayo watu wanafufuliwa? Baadhi ya wanawachuoni wanasema watoto watabeba siku ya kufufuliwa kwa watu jua kali, ardhi ya shaba, hali ya kuwa wamekamata baadhi ya matunda ya peponi, wanataka kuwapooza wazazi wao. Watakuwa wanapewa kadi maalum ya kuwa wao ni staff popote wanapita pale. Sasa ukimfanyia hakika akafariki akiwa mchanga, basi elewa ya kwamba ndo amepewa ruhusa za hali ya juu kukuokoa wewe na adhabu ya Mungu. Na kama hukufanya hivyo, atakushtaki siku ya Kiyama, ataidai hakika wake. Sasa siku hiyo hakuna vingunguti au hakuna sijui wapi, na mbuzi hawapatikani.